Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zanguni Waislamu, laita mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuongea, Kiswahili yangu itakaa vizuri, lakini madamu ameongea shekha wana fasaha, Kiswahili yangu umepotea potea. Naomba Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisaidie. Leo hapo umeongea tahadiyat, changamoto au challenge. Mimi naona katika challenge au tahadiyat kubwa katika Waislamu, ujinga katika dini. Hatujui dini yetu vizuri. Na hii sababu kama tutasoma sira, kama Sheikh Samira amesema hapa, tutajua dini yetu ilikuwa inahusiana nini, mambo ya kila kitu. Ya pili, leo Uislamu tuko nyuma kwa ajili furqa, hatuelewani. Kila mmoja anadai yeye yuko sawa na kundi yake, wengine ushapotea. Bali wengine tutaombana jina ya ajabu ajabu. Huyu Abdul Qadir nani? Sio wale jamaa. Huyu nani? Sheikh Walidi, wao jamaa wale. Sasa hii ni sheria imekataza, kullu hizbin ladayhim farihun. Hakuna mtu ambaye binadamu au kundi fulani amekamilika mia mia. Kwa nini? Khuliqa al-insanu dhaifa, man alladhi ma saa qattu wa man lahu al-husna faqat. Sasa wewe kama kundi Waislamu wana upungufu, mpe nasaha na wao akubali. Lakini sisi tusemana hadharani, hii ni fadhiha, sio nasaha. Maana Shafi anasema ta'ammadni binushika binfiradin fa inna an-nusha fi al-jamaa bitawbikhin la arda istima'a. Ya tatu, al-inbihar bil-gharb wa dhawaban fi thaqafatihi. Vijana wetu wengi au Waislamu wengi leo wanaona wazungu wako mbele sana na tabia yao, culture yao ni nzuri, wakati hawajui kama Sheikh Samir anasema hapa, wote mmechukua kwa Waislamu. Someni historia yetu. Walikuwa Japan 1905 wanamtuma vijana watoto wao awaje Misri, Egypt, awasome mambo ya dunia. Someni story utajua. Wakati kwa daula al-Uthmania, wazungu wanamtuma vijana wao awaende kule daula al-Uthmania Turkia au Hispania awasome. Taka vijana awasome dini yao, awasome historia na tarehe. Vile vile sisi tuko dhaifu sana. Watu wengine wana akili wanakuambia usisome elimu ya dunia ni hasara. Mimi najua vijana wako chuo kikuu Dar es Salaam ya kumalizia bado mwaka moja tu, yuko mtu kaamba fatwa mache mambo ikaacha, ndio soma dini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vile vile hatuwezi ndugu zangu tuko pamoja sisi mpaka tushikane, tuvumiliane, tufate dini yetu inataka nini, na tuangalie maslaha ya ujamii. Usiangalie nafsi yako. Namalizia kwa, ilikuwa zamani nimetoa muhadhara, ilikuwa unwani yake ya mwisho inshallah, sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Sarkhatu namla istawqafat nabiyan wa anqadhat umma. Kilele ya msimizi amesimamisha msafara wa nabii na ameokoa watu wake. Ilijulikana kisa na kisa Sayyidina Suleiman alayhi salam, Surat an-Naml. Suleiman ametoka na jeshi yake. Suleiman alikuwa hana jeshi ya kawaida, ana jeshi ya binadamu na jini na ndege. Ametoka na jamaa ya msimizi, ameshuka kutafuta riziki, fantashiru. Mmoja Ibn Kathir anasema ilikuwa siku yuko juu, yeye alikuwa anaumwa mguu, kaona Suleiman jeshi yake inakuja na ndugu zake ameshuka chini, watamkanyaga, watakufa wote. Hajasema hivi msimizi acha afe yote, bottle ya mbali. Hajasema hivi, kasikia uchungu kwa watu wake, nchi yake, ndugu zake, kasikia uchungu.
Leo mmoja wetu tunaona achana naye. Leo mtu anakufa Muislamu, mtu anafurahi, unafurahia nini? Imam Shafi anasema tamanna unasun an amut fa in amut fadhaka sabilu lastu fihi biauhadi. Mtamani watu mimi nife, kifa kwangu mimi usifurahie, na wewe mwenyewe utakuja, na mimi sio mtu wa kwanza kufa. Sasa angalia msimizi hii, amesikia uchungu, atafanya nini? Ametoa kitu ana uwezo naye. Ya ayuha namlu dukhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Ndugu zanguni wa msimizi, rudieni nyumbani. Suleiman atakuja jeshi yenu, atakanyaga nyinyi, rudieni salama hapa. Kelele hii imesimamisha Suleiman na majeshi yake na umeokoa nini? Umati wa msimizi. Na Mungu anasema wama min dabbatin wala ta'irin yatiru bijanahihi illa umamun amthalukum. Zanguni hii inamalizia Kiswahili imekaa vizuri. Nasal Allah yaj'al hadha jamaa jam'an mubaraka, wa nasal Allah yaj'alna miftahan lilkhair mighlaqan lishar. Sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.